Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa malipo ni hapa hapa duniani. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Naomba kusema wazi kwamba ndani ya miaka miwili na nusu sisi tulikuwa matajiri. Tulifungua akaunti mbili za benki. Akaunti moja tuliitumia kwa ajili ya kuweka pesa tu bila kutoa. Akaunti ya pili ndiyo tuliweka pesa na kutoa. Hivyo ndivyo tulivyojipangia. Akaunti ya kuweka pesa ilifika shilingi milioni 78. Na tulikuwa tunaendelea kuweka tu. Festo mimi sikuwa Festo yule. Nilikuwa nimenenepa sana, nina kitambi pia. Nikawa mweupe, maana sikuwa napigwa na jua kama zamani. Wote mnajua kwamba mtu ukipigwa na jua unakuwa mweusi. Ngozi inachoka. Ndiyo maana watu wengi wakivua nguo ndani ya miili wanakuwa weupe kuliko usoni, ambako kunapigwa na jua. Lakini ndoa yetu, yani ndoa yangu na mke wangu kipenzi Shida, ilikosa kitu kimoja tu. Ilikosa mtoto. Kwa miaka yote miwili na nusu kuelekea mwaka wa tatu, mke wangu hakuwahi kupata ujauzito. Jambo hili lilikuwa likituumiza wote. Yani mimi, mke wangu, hata wazazi wangu, sijui wazazi wake. Sasa siku moja niliegesha gari mahali fulani ambako najulikana na baadhi ya watu. Nilishuka ili kwenda kumwona mtu mmoja hivi. Mzee mmoja ananifahamu aliniita. Festo, ni vizuri nimekuona. Nimejaribu sana kutafuta namba yako ya simu lakini sijafanikiwa kuipata. Aliniambia mzee yule. Tulipokutana akaniambia, Festo, unajua kwamba wewe sasa ni tajiri. Lakini mimi nimefikiri sana nikagundua bado wewe una nafasi ya kuwa tajiri mkubwa. Na sio tajiri tu. Kwa hiyo nakushauri hangaika. Nikamwambia mzee wangu, mbona nahangaika? Tena nahangaika sana ili kufikia hayo mawazo yako. Naamka alfajiri nachelewa kulala usiku. Hata hivyo nashukuru sana kwa maneno yako mzee wangu. Akasema, wewe Festo wa wapi wewe? Simaanishi kuhangaika huko. Simaanishi unavoamka alfajiri na kuchelewa kulala usiku. Hapa duniani nenda mashariki, nenda magharibi pia. Nenda kusini, nenda kaskazini. Hakuna mfanyabiashara anayefanya biashara bila kusafisha nyota yake au bila kuizindika biashara yake. Wabaya ni wengi sana. Hakuna mtu anayeweza kufurahia maendeleo yako Festo. Basi nilimshukuru yule mzee kwa ushauri wake. Kisha nikampa namba yangu ya simu tukaachana. Usiku wa siku hiyo sikupata usingizi sawasawa. Muda mwingi nilimwaza yule mzee na maneno yake. Niliyatafakari kama yana ukweli wowote au ni porojo tu. Lakini sikumwambia mke wangu na wala sikuwa na mpango wa kumwambia. Asubuhi kama kawaida niliondoka kwenda kwenye biashara zangu. Hapa niseme kitu ambacho sijakisema. Ni kwamba nilifungua biashara nyingine tatu, yani ya kuoka mikate, duka la hardware na gesti moja. Hii gesti nilipanga nyumba ya mtu nikaifanya gesti. Biashara zote niliziacha kwa watu akiwemo mke wangu. Mimi nikawa msimamizi mkuu wa jumla. Ofisi yangu ilikuwa kwenye duka la hardware. Kwa hiyo mara nyingi asubuhi nilikwenda mashine ya kusaga, dukani, gesti na kumalizia kwenye hardware ambako ndiko nilikuwa na ofisi. Wiki mbili baada ya yale maneno ya yule mzee kuhusu kuhangaika. Siku hiyo nilipofika gesti nilimkuta na mteja mmoja akiongea na binti wa mapokezi. Alikuwa akimwambia hivi: mwambie bosi wako aizindike hii biashara yake.
Nimelala usiku nikawaona watu wabaya wameizunguka nyumba yote. Wanaisotea ili iingie mkosi. Hapa nifafanue kidogo. Yule mteja aliposema aliwaona watu wabaya, alimaanisha aliwaona wachawi. Aliposema aliwaona wanaisotea, alimaanisha kwamba wanaiwangia nyumba kwa kuburuza makalio yao kwenye kuta za nyumba. Basi nilimshika mkono tukatoka nje. Hakuwa ananijua kwamba mimi ndiye mwenye ile gesti. Kule nje nikamwambia, pale ndani nimekusikia ukimwambia yule binti kuwa usiku uliwaona watu wabaya wakiisotea hii nyumba ya biashara. Wewe unawajua waganga wa kienyeji wenye uwezo wa kuzindika? Akaniambia kwanza tutambuane basi, wewe ni nani mwenzangu? Nilijitambulisha mimi ni mwenye gesti, akasema bwana wachawi wanaichafua hii gesti yako. Fuatilia hata mauzo yako ya siku kama yanafanana na wingi wa wageni wanaopita hapa kutaka huduma. Alipomaliza kusema hivyo aliaga kaondoka zake. Mimi nilirudi ndani mapokezi. Niliongea kwa kirefu na yule binti wa mapokezi. Aliniambia ameshasikia wateja zaidi ya wawili wakidai kwamba ili biashara ifanikiwe popote pale lazima mambo ya ushirikina yatumike. Nilimwambia sio lazima ushirikina utumike, hizo ni imani tu. Basi nilipofika ofisini kwangu, nilitumia muda mwingi kuwaza sana kuhusu taarifa nilizozipata, kwamba nizindike biashara, kwamba ushirikina utumike. Kila nilipowaza, kila nilipofikiri, nilipata majibu kwamba natakiwa kuzindika mimi na kuzizindika biashara zangu zote. Lakini niliwaza kwamba ni muhimu kwenda kuangalia nyota yangu ilivyo badala ya kujiendea tu. Nilikubali kuwa kufanya biashara kienyeji tu haiwezekani. Nilikumbuka nyakati fulani kuna mtu alifunga biashara kwa sababu ya kukosa wateja. Ingawa sehemu ya biashara ilipo, kulikuwa na miingiliano ya watu kwa mchana kutwa. Kwa hiyo, siku hiyo nilimfuata yule yule mzee aliyeniambia nikihangaika nitaweza kuwa tajiri mkubwa na sio tajiri tu. Yaani nitaitwa tajiri mkubwa. Na mimi kwa wakati huo akili yangu yote, mawazo yangu yote iliwaza niwe tajiri wa kupindukia. Niligundua kuwa ndio sababu watu husema pesa huwa hazitoshi na hakuna tajiri anayetosheka na pesa. Ndiyo, kila siku niliona pesa zangu hazitoshi, licha ya akaunti moja ya benki kuendelea kujaa tu. Wakati huo nilikuwa navaa suti kila siku, viatu vya kisasa. Hakuna nguo niliyokuwa navaa zamani iliyonitosha kiunoni. Nakumbuka kuna wakati mimi na mke wangu tulikumbushana tulivyokuwa siku ya kwanza tulipokutana. Yeye anakwenda kudai pesa na mimi nakwenda kudai pesa. Tulitembea kwenye barabara yenye vumbi. Tuliishia kucheka na kumshukuru Mungu pia. Basi nilimwambia yule mzee matamanio yangu ya kutaka kuwa tajiri mkubwa na sio tajiri tu kama alivyoniambia siku ile. Akasema, wewe Festo, miezi yote hiyo ndio unalijua leo. Mimi nilijua tayari ulishakwenda mahali kushughulikiwa. Si karibu miezi 6 sasa. Nikamwambia nisaidie mzee wangu, mambo yamekuwa mengi. Akasema sijakuelewa. Sasa unataka mimi nikusaidie nini? Nikamwambia nipeleke kwa mganga wa kienyeji anayeweza hayo mambo. Akasema, he Festo, kwani unataka kuniambia wewe huna mganga wako? Nilimwambia sina mzee wangu. Akacheka sana. Akasema mimi nilivyokuambia vile nilijua tayari una mganga wako. Sasa kama hauna mganga unafanyaje hizo biashara zako? Mimi ninavyojua wafanyabiashara walio wengi wana waganga wao, ijapokuwa sio wote. Nilibaki kimya nikisubiri atakachoniambia nifanye. Akasema una nafasi lini nikupeleke mahali ukaangaliziwe? Nikamwambia hata leo twende, mimi niko tayari.
Gari lipo hili lina mafuta ya kutosha. Basi alianza kutembea kuelekea kwenye gari, na mimi nikaenda kuingia. Alinielekeza njia ya kwenda, tulishika njia kuelekea Mwenge. Tukakata kona kuelekea Mbezi, Tegeta, Boko, Bunju na kuuacha mkoa wa Dar es Salaam. Tulitumia dakika 40 kufika mahali alikokuwa ananipeleka. Gari la safari hii sio lile nililinunua kwa shilingi milioni 24. Hili nililinunua shilingi milioni 29 kwa kupunguziwa shilingi milioni 1.5. Kwa hiyo bei ya kuanzia ilikuwa shilingi milioni 30 na laki 5. Na wakati tukiwa njiani, yule mzee aliniambia jinsi gani binadamu wanaweza kukurudisha nyuma katika maendeleo yako. Alisema hivi, we ngoja tufike, mtaalamu atakueleza mengi. Basi tulipofika kwa mganga nyumbani kwake kabisa ambako ndiko anakufanyia uganga wake, tulikuta watu wengine wake kwa wanaume, wenye magari na waliofika kwa miguu pia. Nilimshangaa sana yule mzee aliyenipeleka. Sikujua yeye alikwenda kufanya nini kwa yule mganga hadi akamjua. Kwa sababu yeye sio mfanyabiashara wala mfanyakazi wa popote. Ni wale wazee ambao ukikutana nao lazima wakubomu hata 200 ya kununua kahawa, au akipanda zaidi ataomba shilingi 500 ya kununulia dagaa. Basi tulifanya subra hadi ikafika zamu yetu ya kuingia kwa mtaalamu. Mzee alinitambulisha mimi kuwa ni kijana wake. Kisha akaniacha mimi mwenyewe nijielezee shida yangu iliyonifanya nikafika pale kwake. Nilimwambia mimi mzee wangu ni mfanyabiashara. Naweza kusema namshukuru Mungu kwa kunijalia kupata pesa nyingi. Akanikatisha akaniambia, hapa hatumtaji Mungu kijana, endelea. Nikaendelea nikasema sawa. Lakini sasa nahitaji kuwa tajiri mkubwa sana. Pia uniangalizie nyota yangu, maana nina wasiwasi imechafuliwa na watu wasionitakia mema. Na kama kweli imechafuliwa kweli, naomba uisafishe. Akaingilia kati tena akasema, hapa hakuna kuomba, sema nataka. Nikasema nataka uisafishe. Akatingisha kichwa kuashiria ananielewa. Wakati namsimulia matatizo yangu alikuwa akiendelea kushika hiki na kile, kama vile alikuwa hanisikilizi. Lakini alipokuwa akiingilia kati kunisahihisha, ndipo nilijua kwamba ananifuatilia ninachokisema. Nilipomaliza akaniuliza, umemaliza yote? Nikamwambia ndiyo mzee wangu. Alichukua ubao mdogo mweusi na chaki. Ubao ulikuwa mdogo kama daftari la mwanafunzi. Aliuliza tarehe na mwezi wangu wa kuzaliwa. Nikamtajia, akaandika namba za Kirumi. Hata hivyo mwaka hakuniuliza. Akaniuliza jina la mama yangu mzazi, nikamtajia. Akaandika Airam. Lakini mimi mama yangu haitwi Airam, bali anaitwa Maria. Nikagundua aliandika kuanzia herufi ya mwisho kuja ya kwanza. Ndiyo maana likasomeka Airam badala ya Maria. Akaniuliza tena kama nimeoa, nikamwambia ndiyo. Akauliza jina la mke wangu, nikamtajia. Kwenye ule ubao akaandika Adihis. Hapa kwa vyovyote alimaanisha shida, lakini aliligeuza kama alivyoligeuza jina la mama. Naamini yeye alijua ni kwa nini aligeuza majina. Basi akaandika andika na herufi nyingine ambazo sijawahi kuziona popote tangu nimezaliwa. Mwisho alichora alama ya nyota juu ya ubao wote. Halafu akafuta haraka sana. Kisha akaniambia, Festo, una nyota kali sana kwa biashara, lakini naminywa na mkeo. Mke uliye naye huyo shida ndiyo kikwazo cha wewe kuwa tajiri mkubwa. Yule mzee alinipeleka akadakia. Si nilikwambia mimi?
Au sikukwambia? Binadamu mwenzako anaweza kukurudisha nyuma. Umesikia sasa? Kisha mganga akaendelea kuniambia, halafu wewe kijana, kama utafanya maamuzi magumu ya kumwacha huyo mkeo, utafika mbali sana na utakuja kuniambia hapa kwa jinsi utakavyokuwa tajiri mkubwa. Nilibaki natingisha kichwa huku nikijikuta naanza kumchukia mke wangu. Maswali yakajaa kichwani mwangu. Kumbe mimi naweza kuwa tajiri mkubwa zaidi ya hapa, halafu mke wangu mwenyewe ananizibia. Lazima aondoke pale nyumbani. Niliwaza hayo kwa moyo uliojaa hasira kubwa. Je, ni nini kitaendelea? Mimi naitwa Ananias Edgar.